Mwijaku juzi hapa baada tu ya Harmonize kuposti picha ya Feza Kessy ambayo wengi walihisi yupo naye kwenye mahusiano, lakini baada ya video ya leo ni kama ame clear the mess kwamba waunie sijafanya chochote kwa Feza Kessy, lakini alisema ni kama Harmonize anapenda mimama aliyemloga kafa, anapenda wakubwa. Walizungumziaje hivi umri na mapenzi? Tukirudi kwenye utanga wetu pale, umri na mapenzi vinamata kweli?
Jamani, mapenzi ni mapenzi, umri ni namba tu. Ushaelewa eh? Kwa hiyo kama anapenda mimama na yeye choice yake ni kupenda mimama. Kama anapenda watoto, kila mtu ana choice yake kwenye mapenzi. Ndio maana unakuta kuna mtu anampenda mtu mnene, kuna mtu anampenda mtu mwembamba. Sawa. Kwa hiyo mimi kusema eti Harmonize anapenda mimama hata siafiki. Mimi ninachojua umri ni namba, mapenzi ni mapenzi.
Okay, Mama Mima huyu ni moja pia ya mashabiki wa Harmonize kama ulikuwa ufahamu, ni mtu ambaye anafuatilia mziki kwa hali ya karibu sana. Anaitwa Mama Mima ambaye jina lake lijitambulisha kwenye video iliyopita, lakini kwa faida kama hukuiona video iliyopita ambayo walizungumza sana na mabinti kuhusiana na maisha ya kawaida, namna ambavyo tunatakiwa kupambana na stuff kama hizo. Labda pia atajitambulisha kwa mara nyingine jina lake halisi mbali na Mama Mima, tunajua ni la ukubwani. Anazungumziaje trend ya muziki wa Harmonize kwa sasa na mahusiano yao kwa ujumla? Tunafahamu hawa ndio walikuwa mawifi wa Kajala, sasa anatajwa mtu mwingine, wanaipokeaje na stuff kama hizo? Mama Mima, narejea kwako tena, mambo vipi bwana?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Naona kama kawaida ofisini bwana, mtu umepoa,
Nimetulia hapa nasubiri wateja wangu wa jioni jioni.
au sio? Jioni ndo mida yenyewe bwana, nyanya nyanya nini na kuandaa mambo watu tuneemeke, si ndio? Okay, kwa haraka haraka Mama Mima, labda yawezekana kuna mtu akutizama video yetu ya awali iliyopita. Anaweza kawa ndo mara ya kwanza anakuona. Jina lako halisi mbali na Mama Mima unaitwa nani?
Zulfa Saidi.
Zulfa Said. Okay, Zulfa Said, mtoto wa Kitanzania kabisa huyu. Hivi asili yake ni wapi?
Tanga.
Wow. Tanga kunani? Majani Mapana, barabara 5, barabara 6, Muheza, Korogwe.
Lushoto, Lushoto nyumbani jamani.
We, na machungwa kabisa. Okay. Kuna usemi ambao unasema Tanga raha, waja leo waondoka.
Majaliwa.
Okay. Ni kweli Tanga raha?
Tanga raha bwana. Raha sana.
Okay. Kitu gani kinachowafanya Tanga iwe raha na si Mbeya au Nyakyusa ni kwetu wengine huko?
Tanga raha kwa sababu Tanga bwana ndi kitovu cha mapenzi.
Asante.
Tanga raha. Tanga bwana kunapatikana wapishi wazuri. Pikiwa ubwabwa na mtu wa Tanga, yani unabaki huko milele.
Lakini wanasema kina dada wa Tanga bwana wana uwezo wa kupika mapishi mengi sana, wali mpaka mapishi.
Mapishi yote tunapika, mapishi yote, yote. Mapishi ya nje mpaka ya ndani.
Unadhani kitu gani ambacho kimewapa utofauti Tanga na tofauti na mikoa mingine kwa ajili ya Tanzania?
Nafikiri labda ni zawadi tu ambayo Mwenyezi Mungu aliamua kutujalia. Maana tumejaliwa kila kitu, ni zawadi tu tuliopewa na Mwenyezi Mungu.
Zawadi imepita kwa Mama Mima?
Imepita
Awe, mashallah. Shout out kwa baba.
mwaka wa 10.
We. Baba Mima mwaka?
Wa 10.
Hasikii, haelewi.
Haelewi asikii kama tumeanza jana.
Tanga hiyo.
Tanga hiyo.
Baba Mima achomoe.
Achomoi.
Miaka mingapi hivi?
10.
Awe, shout out kwa wadada wote wa Tanga bana. Anyway, Mama Mima, nimesikia wewe ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia Harmonize na ni shabiki yake. Unadhani kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwa Konde Boy?
Kwa Konde Boy napenda anavyoimba, mziki wake kiujumla. Napenda.
Lakini mashabiki zake wengi sana wanasema miongoni mwa kitu ambacho mwamba anaharibu mapenzi yako mbele sana kuliko mziki. Unanizungumziaje ukiwa kama unatokea Tanga?
Mapenzi yako mbele kuliko mziki.
Kwamba mwamba anaendekeza sana uwekezaji mkubwa upo kwenye mapenzi kuliko hata kazi yake ya mziki.
Sijajua na siwezi kuliongelea hilo, lakini kila siku anatoa nyimbo mpya tunazisikia, anaimba. Mapenzi kwake mimi sidhani kama anayawekea kipaumbele sana kwenye mziki.
Sawa. Mama Mima, tumeshuhudia mara kadhaa mahusiano ya Harmonize na watu tofauti tofauti, lakini kwa sasa recently ambaye alikuwa karibu naye sana ni Kajala. Kwanza tukianzia hapo, kabla hawajaachana, vipi binafsi ulikuwa unachukuliaje kapo yao?
Nilikuwa naipenda sana.
Nilikuwa naipenda jamani Kajala wifi yangu, nilimpenda, nilimuelewa. Nikasikia tena hapa juzi kati tena mambo yameenda ndivyo sivyo, sijajua shida ni nini.
Sasa hapa ndo tunapokuja kugawanyika. Mambo yameenda ndivyo sivyo. Kajala akasema saizi hahitaji tena, Harmonize kwenye show yake kathibitisha yuko single. Sasa Mama Mima, hapa tunaenda upande gani? Tunasimama na Kajala au tunabaki na Harmonize wetu?
Mimi naona tubaki na Harmonize wetu.
Awe.
Tubaki na Harmonize wetu. Kajala kama akasema ameshindwa, tumwache aende. Aje hata Tanga, atapata watoto wazuri, wapo. Na kwa sababu yeye anajua kuchagua, atapata. Kajala tumwache aende, sisi tusimame na Hamo wetu.
Okay. Mama Mima, Harmonize huyu huyu bwana. Tuliacha range, Kajala hajarejesha range yetu bwana. Unahisi ni sahihi?
Jamani, hapana, tumpe muda, labda yupo mbioni kurudisha.
Au ndo kiendacho kwa mganga?
Sijajua. Kinaweza kikaa pia kiendacho kwa mganga akirudi. Jamani, kwani kuachana ndo turudisha hata vitu tulivyopeana? Hapana bwana.
Eti.
Watu mkiachana sio lazima mrudishe vitu mlivyopeana. Vinabaki kama kumbukumbu. Sio kila siku utakuwa unakumbuka mabaya. Kuna muda utakumbuka nyakati nzuri mlizopitia. Ukiona range unakumbuka.
Naam. Kwa hatakiwi kurudisha range.
Hapana. Hatakiwi. Kwani Harmonize kadai? Aache.
Kwa ni sehemu mojawapo ya yeye kukumbuka mema.
Kumbu nzuri ambazo waliwahi kupitia. Sio ukiachana na mtu ukumbuke mabaya yake tu. Lazima na mazuri yake uyakumbuke.
Sawa sawa, tukisalia hapo, Mwijaku juzi hapa baada tu ya Harmonize kuposti picha ya Feza Kessy ambayo wengi walihisi yupo naye kwenye mahusiano, lakini baada ya video ya leo ni kama ame clear the mess kwamba waunie sijafanya chochote kwa Feza Kessy, lakini alisema ni kama Harmonize anapenda mimama aliyemloga kafa, anapenda wakubwa. Unalizungumziaje hivi umri na mapenzi? Tukirudi kwenye utanga wetu pale, umri na mapenzi vinamata kweli?
Jamani, mapenzi ni mapenzi, umri ni namba tu. Ushaelewa eh? Kwa hiyo kama anapenda mimama na yeye choice yake ni kupenda mimama. Kama anapenda watoto, kila mtu ana choice yake kwenye mapenzi. Ndio maana unakuta kuna mtu anampenda mtu mnene, kuna mtu anampenda mtu mwembamba. Sawa. Kwa hiyo mimi kusema eti Harmonize anapenda mimama hata siafiki. Mimi ninachojua umri ni namba, mapenzi ni mapenzi.
Sawa sawa. Feza Kessy bwana kaonekana hapa kwenye hii video, mtoto mashallah bado anadai, japo umri wanasema jua la jioni. Unadhani inaweza kawa ni replacement nzuri ya Kajala?
Feza Kessy na Kajala, Kajala ni mdogo.
Hapana, wote ni wakubwa wakubwa, hatuwezi kujua umri exactly, lakini unahisi anaweza kawa ni mrithi mzuri wa Kajala kwa Harmonize?
Anaweza akawa ni mrithi mzuri. Tunazungumzia mapenzi, huwezi jua wao wawili au Harmonize ameona nini kwake. Kwa hiyo kama ameona anaweza, tumwache.
Okay. Kwa wewe uko tayari na yeyote ambaye Harmonize ataamua
Mimi niko tayari na yoyote kwa sababu hayo ni mahusiano yake, siwezi kuyaingilia. Yoyote atakayemleta, hata mlete mtoto anatambaa, mimi niko naye. Maana kapenda yeye. Kuna vitu vya kuviongelea lakini sio mahusiano ya watu. Mahusiano ya watu huwezi ukayaongelea. Yaani hauwezi kuyaongelea, hayanaga ukubwa. Wewe utasema hivi, huyu atasema hiki, huyu atasema hiki, lakini mwisho wa siku ambayo yuko kwenye hayo mahusiano ni yeye.
Kwa lugha nyepesi, Mwijaku inabidi anyamaze.
Mwijaku inabidi anyamaze jamani, apambane tu na hali yake. Na yeye kama anataka atafute limama. Na yeye kama anataka atafute limama. Harmonize hatujaanza kuona anaachana na mtu leo wala kesho. Kwa hiyo na huyo naye tumpe muda, pengine naye atakuja ataangukia pua, maisha yataendelea. Tusimjaji sana huko. Tuangalie anatoa kazi nzuri, mziki mzuri, tunapata burudani, tunamfurahia. Basi.
Kwa maisha yake binafsi tumwachie yeye, sisi tujali muziki.
Kwangu mimi yani ninavyoona.
Okay. Tukirudi hapo hapo, unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya watu wengi maarufu hasa waliopo kwenye industry mahusiano yao kutokudumu?
Yani mimi mwenzako hata sielewi. Sijui ni ustaa. Sijui kitu gani, hata sijajua, sielewi huko huko, sijui maana mimi sipo sana huko. Kwa hiyo sijui ni nini kinachowafanya mpaka mahusiano yao yanashindwa kudumu.
Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, kwa experience ndogo tu, Mama Mima yupo kwenye ndoa zaidi ya miaka 10 na anasema kuna ups and downs, lakini bado haziwi na ukubwa wa kupunguza ama kusababisha aache ile raha anayoipata kwenye ndoa. Kwa binti kijana ambaye anaogopa kwa sasa, maana vijana wengi tumekuwa tunaogopa kuingia kwenye ndoa, una kipi cha kutuambia Mama Mima?
Binti au kijana?
Ambaye saizi ana binti ashaumizwa vya kutosha, kijana ndo ashaliizwa vile vile.
Yaani mimi niko pale pale kwamba hizo ni changamoto. Hata sisi tupo kwenye ndoa, lakini tulishaumizwa, tulishatendwa huko nyuma. Umeona? Kwa hiyo usiogope kuingia kwenye ndoa eti kwa sababu ulishatendwa. Huwezi kujua mtu ambaye upo naye ana moyo gani. Na mimi ninachoamini ndoa, yani ndoa ni kitu ambacho Mungu mwenyewe anakipanga. Kwa hiyo mimi naona cha muhimu hapo, mtangulize Mungu, kila kitu kitaenda sawa kwenye ndoa yako. Kabla ya kuingia kwenye ndoa, mwambie Mungu. Ukishaingia kwenye ndoa, mwambie Mungu, atasimamia ndoa yako na itaenda sawa. Lakini swala la kuumizana, kutendana, hivyo ni vitu vya kawaida.
Anaitwa Mama Mima. Jina lako?
Zulfa.
Zulfa. Aha, mtoto wa Kitanga. Of course kuna baadhi ya vitu ambavyo asilimia kubwa wengi tunahofia saizi, ugumu wa maisha na stuff kama hizo, tushapiwa go ahead. Jambo la msingi ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini pia mambo yote yatakuwa sawa. Cha mwisho kabisa, Mama Mima, una kipi cha kuzungumza na Watanzania popote wanapokutizama na mashabiki wenzio wa Harmonize vile vile?
Cha mwisho cha kuambia Watanzania, jamani, sisi wote ni Watanzania, tupendane, tuishi kwa upendo, tuishi kwa umoja. Mwenzetu akikosea ni kumshauri, sio tunaanza kumwataki na maneno makali kwenye mitandao. Mnamrekebisha.
Shukrani sana. Mimi naomba nisiongeze neno hapo. Yeyote anapokosea tumrekebishe kwa upendo, lakini pia si kumtukana na kumwonyesha mambo yasiyofaa katika mitandao ya kijamii. Hii ni Hatua TV. Usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Lakini mjini Instagram pia tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Ukitufollow nasi utafollow back, na tuna official Facebook page ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.